Na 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 na. Penzi Mungu kayaumba sawa. Na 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 na.
Au mazingira yameanza. Wewe come close, come close. Ehe, pacha, niambie. Hiyo nyumba uliyopata ni nyumba aina gani? Mimi mwenzako nimeshachoka maisha haya mwanangu. Yaani ni leo tu nimeshapachoka. Japokuwa nina habari mpya, lakini habari zenyewe nilipozipatia kule, yule mwenyewe naona kabisa ana maisha magumu kuliko hata sisi maskini ya Mungu. Pacha, tumepata nyumba hatujapata nyumba?
Huko mwanangu hali ngumu.
Wapi? Kijijini. Da.
Huwezi amini kwenye ile geti jeusi nilivyoenda. Baada ya kufika pale kugonga tu mlango. Mtu kutoka hivi mwanangu pacha, mimi na jinsi unavyoniangalia, mimi sura yangu ni ya wizi.
Ah, amejuaje? Uko nastukiwa mapema.
Hapo sasa sijakuelewa, mbona akawa ananikandia? Hajajuaje vipi? Yaani maana yake sura yangu inajieleza mimi ni mwizi hapo.
Unajua pacha, kinachokuwa wewe ni kofia. Kwa sababu mimi leo nimegundua, mimi leo ningekuangamiza mwenyewe kwa mikono yangu miwili. Kwa sababu hicho kitu chako kilivyokaa hivi, ili komwe ni kama mlango wa senti. Kwa mtu moja kwa moja alipokuangalia ili komwe akajua ni nundu, ulikuwa unaiba sehemu kakaandikwa ya uso. Sasa ile pale ni kama nyundo, nundo sijui anasema nyundo sijui nundu. Sasa hapo mtu yote atakayekuona mbele yako maskini ya Mungu, umeona anajua wewe mwizi, ndio maana unakuwa unataka kukimbizwa maskini ya Mungu. Kofia ishukuru sana kofia. Inakubadilisha gadi sura ujue. Pacha, rest in peace hapo.
Kwa mwanangu hapo unafanya kunikandia hapo.
Ah, kwa bongo sisi ukiambiwa ukweli unaanza kumind. Haya, samahani pacha, wamekusingizia.
Naomba kofia yangu.
Kofia? Ila ipo ya. Safi. Hamna komwe hapo. Simuona sasa. Hapo sasa ungeenda kuomba kazi hivyo, Mungu wangu sio uko wapi akili yako ya kipumbavu. Ungetoka na kofia yako.
Kwa hiyo hapa mwanangu unavyotaka kuniambia hapa nimependeza Kwa hiyo hapa ningeomba kazi ningepata.
sana. Unapata?
Naomba niende.
Wapi? Tulia, tulia. Washa kukariri mwizi sasa kaza.
Sasa nimebadilisha kodi. Maana yake hapa kichwani saizi hamna komwe. Nikatafute kazi tena.
Tuachane nayo pacha bana. Tutagombana mpaka kesho. Achana nayo.
Hapo nilikuwa unanifagilia tu.
Ulikuwa umechafua.
Nilikuwa nimechafua nini?
Sasa mtu anafagiliaje pasafi huku? Sikia sasa. Pacha. Wewe umezunguka umefeli?
Nimefeli.
Mimi nimezunguka nimefeli madili, lakini nimepata dili lingine, dili dogo nimepata.
Nipe.
Leo mimi mwenzako nimekutana na msanii. Oya, msanii na mwanake kabisa kwenye movie za kuchekesha za mastaa wakubwa. Unanisoma? Msanii ana mandevu kama yote, lakini nilichoshangaa mwanangu, sisi tunalalamika tuna maisha magumu. Kuna watu wana maisha magumu jamani. Msanii anavaa ndala. Msanii nimekutana naye titi patati yuko front, anapiga door to door. Huyo ni msanii au wasanii? Wasanii wa jamii yetu ya Tanzania.
Au wewe umekutana na, kwa sababu kuna superstar kuna na umaarufu. Au umekutana na maarufu underground.
Sijui. Na mwanza kwa nimeanza kumuona kitambo. Sijajua sasa.
Sasa hapo unataka kuniambia hapo umeanza kuona kitambo hapo inza kina Chiteukae. Shumileta.
Na hapana. Basi tuseme underground. Katikati hapa.
Katikati.
So underground so star.
Ila huko manake inajulikana, manake ukienda kijijini na ukiwa unaigiza igiza, unakula mpaka mademu na wanaume pia anakushabikia.
Mungu wangu wewe, ndio maana vizazi vyetu hivi havifanikiwi kwa sababu anawaza chini tu. Unawazaje chini pachafu bobu?
Lazima uanzie chini ndio ende juu.
Kweli eh?
Ndio maisha. Hata mtoto anatambafu anainuka anaenda, ila kaanzia chini.
Sikia sana nikwambie, mimi kuna dili nimelifikiria. Inabidi ile tukae naye karibu, ile tumweke karibu ile kwa sababu gani? Ile tunaweza tukapiga dili.
Sasa superstar anaitwa nani star?
Anajiita Mambwende. Mambwende.
Oh, Mambwende. Oh! Yule mwanangu umekutana naye wapi mwanangu?
Rodi.
Barabarani tu.
Yupo hapa kijijini hapa yupo. Anatembea kama tiara.
Sasa mwanangu anazunguka tu mwanangu. Ana mchongo.
Mchongo gani?
Oya.
Mchongo pesa.
Hai mchongo pesa yani manake ana mchongo manake yani yupo yupo tu.
Hapa nilichowaza mimi tumweke kwenye crew yetu, ikiwezekana tumvalishe matambala kwenye tumbo, tumpake na masinzi. Anapita barabarani anazungusha kiuno, tunakula hela za 100 100 za watu tunaziokota. Ndio kazi niliyokuwa naifikiria hapa kwenye akili yangu.
Ah. Tunaanzisha bendi hiyo.
Bendi au lebo inaitwa mimi si mbembe wewe ni uchungu.
Hata sijui itaitwaje.
Uchumbe.
Au bado kidogo useme uchumba hapo.
Uchumbe. Tunachukua ile uchu afu na mbee yangu moja tunabananisha ndio uchumbe au mbechu.
Hiyo itakuwa uchumbe bendi. Uchu hiyo mbechu, hiyo tuite Mbechu gang au Mbechu au Mbechu bendi.
Mbechu bendi gang. Zote zote tunaambatanisha na kwa kubwa.
Sawa, twende mwanangu, tufuate.
Twende wapi sasa?
Sasa hivi mwanangu, chukua kodi.
Acha shobo.
Chukua kodi yako na chukua kodi yangu hapa hapa mapema mzee. Tatizo liko wapi?
Wewe sikia kama na kielelezo nitakuwa sendi naye mimi. Sendi na wewe.
Najua sipo kijijini. Nyumba chache zinahesabika naenda. Yaani ukigoma mimi nimo. Mzee.
Mbona uko moto mzee?
Si ushasema yupo wewe kama unagoma namtafuta mwenyewe.
Mbona kalale kwanza, nitaenda kwanza nimseti peke yangu alafu ndo nije nikuite. Nitamleta hapa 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 nitamleta baridi.
Kwani kalale.
Kalale kwanza.
Utamleta? Yaani dakika 3 nikienda kulala zikipita. Uje hii nyumba ina milango hiyo wa mbele na wa nyuma.
Mitatu. Nyuma ipi sasa?
Ile kule, ule kule ni wa nyuma, huu ni wa mbele.
Kwa fresh nishakuelewa.
Yaani ukichelewa mzee, ukikuta pale nimetandika hizi nguo sipo.
Wewe kapumzike, kesho nitamleta kesho.
Kumbuka nafagilia hela.
Sawa. Sawa. Jamaa na kielele huyu.
Kumbuka nafagilia hela.
Sawa. Nimekuja sasa hivi unataka kunitawala yani. Safi. Na huyo star akija ni star wangu mimi. Nakukataa.
Viumbe wote ila penzi langu mimi baya wanalo usiombe. Penzi la jini lina matatizo mengi.
Mwanangu,
Shikamoo.
marahaba. Kumbe mshaamka?
Mshaamka kitambo, tushikamoo.
Marahaba.
Wewe vipi mzee?
Usone.
Asa shikamoo ya nini? Si nishamsalimia natosha mzee wangu.
Shikamoo simgea wewe. Kisheria ya Tanzania nisikie nikwambie. Wewe hapo nakujua, umemsalimia mama ili ijulikane wewe una heshima sana. Kwa na mimi nimemsalimia ili na mimi nionekane nina heshima. Kwa mafikirio yako wewe unaanza kwamba wewe mama atakuwa una heshima sana kuliko mimi. Na ndio maana mimi nimesalimia na mama ndio mimi pia nina heshima.
Kwa umestukia hiyo.
Nimeshtukia, nimeijua.
Usingesalimia uone ningekukandia mpaka kesho.
Nakujua.
Ungeonekana huna akili, huna nidhamu.
Hebu nisikilizeni. Naona tangu mwamke hakuna kazi ambayo mnaifanya. Huo mti naona mlipofikia ndio hapo hapo mliposimama, si ndio? Nataka mkatafute vibarua.
Ni barua.
SMS. Sasa mama yangu mambo ya barua sasa hivi ukianza kumtumia mtu kinafika leo. Sasa hivi watu wameshaelimika, sasa hivi wanatumia simu. Labda tutafute simu tu tuanze kupigiana simu. Mambo ya vibarua tuachane navyo mama yangu. Au anamaanisha vibarua gani anamaanisha?
Hapo labda mama atakuwa anazungumzia barua vile ambavyo wewe unavizungumzia vile mchumba nini darasani.
Ndio vile ambavyo wakati nasoma mimi, wewe sijasoma, wewe ulikuwa unakimbia kimbia. Wakati mimi nasoma nilikuwa mtu kimuelewa dem labda unaandika karatasi, alafu dawati la nyuma yuko dawati la mbele, unamtumia wa mbele yako ampe wa mbele yake, wa mbele yake ampe wa mbele yake mpaka kinafika.
Nimesoma. Ah, sasa hivyo vikifika kwa mwalimu,
Hapo omba Mungu sasa yule demu unamtumia kile kimeme akawe hajakupenda. Dadeki anaropoka hiyo.
Sasa akipeleka kwa mwalimu anakwambiaje kwamba mwalimu anaangalia mwandiko anakwambia mbembe au uchungu, andika mwandiko wako kwa mkono wa kulia. Ukiandika kwa mkono wa kulia mwandiko ni ule ule, kwa sababu ndio mwandiko mnaotumia darasani. Sasa mimi mwenyewe niko nabadilisha.
Sasa hiyo mbaya. Ukibadilisha mwandiko na kwa mbovu.
Nikibadilisha mkono wa kulia mwandiko unakuwa si wangu.
Sasa demu anajua hujui kusoma, hawezi kukukubali mwanangu, unapoteza marks mwenyewe.
Sasa hiyo ni mwalimu. Mwalimu akiangalia kwenye daftari langu na natumia mkono wa kulia, mwandiko ni ule. Akiangalia huku mwandiko ni mkorogo tofauti, inaonekana sio mimi nilifanya kosa.
Tofauti.
Nisikilizeni.
Simaanishi hivyo vibarua mnavyosema nyinyi. Mimi namaanisha vibarua kazi, ambapo unaenda kuelewana na mtu, unafanya shughuli yako, hapo hapo unalipwa.
Ah. Eh.
Ushanielewa eh?
Tumechokwa. Tumechokwa.
Na mtu akuchokaye akwambie toka.
Ah, mimi sitoki.
Sijui ndio hivyo methali yenyewe inavyosema.
Ndivyo hivyo. Hivi mama yangu, tuangalie sisi juu mpaka chini.
Jinsi tulivyo.
Sisi na kufanya kazi sisi. Sisi na kuhangaika na makazi magumu sisi. Na vibarua vya kulima sisi vya kufanyaje? Mama yangu, sisi wenzio, sisi ni mama Rio. Sisi tumezoea kulelewa. Tumezoea maisha malaini. Tuamke asubuhi tukute chakula, mchana tukute chakula, jioni tukute chakula, hata jioni hatuwezi kuingia jikoni, hatuwezi kuingia jikoni.
Tule.
Sisi ndio tutakuwa tule. Tungekuwa town kule, sisi ndio mama Rio wa mjini. Watu sasa hivi ingekuwa nini tungekuwa tunatafuta masponsor, ongo kweli?
Na sponsor kama Asmiti hivi.
Yeah, speed sponsor yake jini.
Yaani
Jini, sponsor yake jini. Ah, sawa, lakini sitaka tumeneje pale kwake mjini kule.
Ah, kwa hiyo yuko sawa eh?
Kwa hiyo ni sponsor, lakini sponsor pia ana watu nyuma yake.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya huku nini kazi ngumu sisi. Miili yetu milaini.
Hatuwezi.
nisikizeni wanangu.
Mama.
Mnajua nyinyi sasa mshakuwa baba. Hapo mlipo shafika wakati wa kutegemewa na mtakuwa na wake zenu na watoto pia.
Sawa.
Hivi mnategemea mtawalisha nini wale?
Nani yani awe na mtoto nani? Awe na familia nani yani? Hivi mamangu, hebu fikiria vizuri hata sisi tunavyoonekana. Eti ndio mwanamke kaolewa na uchungu. Kaolewa na mbembe. Mungu wangu jamani, namuhurumia.
Mungu msamehe sana huyo mwanamke.
Amsamehe sana maana ajue aendapo.
Na pia huyo mwanamke awe na huruma.
Haya, awe na huruma sana. Haya, mimi eti naenda kazini kutafuta natafuta mijitu eti baadaye nitafute hela yangu nile mwenyewe nishibe, nile ninunue vocha nike kwenye simu niwapigie ndugu zangu huko na wasalimie, eti naanza kuyapelekea mijitu chakula tumekaa zake nyumbani eti.
Alafu hapo hapo kuna ile mitoto inaamka asubuhi, ushaanza toto la kwanza na miaka 4, litasoma chekechea na kuja kugongea. Ngongo ngo unaitikia. Baba namba 200 ya kubunya. Hiyo mitoto unaijua wewe.
Ya nini sasa mimi anze kupelekeshana huko? Haya, mimi hata kwa sioi na mtoto sitaki.
Mama hapo kwenye masuala ya future kutuangalia, maana hapo sisi ndo tunaangalia future zetu mimi na hizo future ambazo unatupa hiyo, hizo future ni zako.
Picha zetu na pacha ni zako.
Zetu sisi zipo. Lili.
Zangu mimi.
Hizo future ambazo unatupa sijui za watoto mbele, mke, hizo ni zako.
Ni zako wewe.
Future zetu sisi tunazo wenyewe kwenye maisha yetu.
Our future.
Sasa nisikilizeni.
Our future.
Sasa nikwambieni wanangu. Hayo maisha mnayoyataka sio maisha.
Hayo yote ni maisha.
Jipangeni upya. Jipangeni upya. Jua kwamba sasa nyinyi ni wanaume. Na lingine basi, naomba asubuhi tutakapoamka, tumemaliza kula, hapo jirani kuna bosi mkubwa sana na shamba kubwa sana lina minazi na vile vile watu anayetaka kulima. Kwa hiyo tukiamka kesho, tukimaliza tu kunywa chai, tumepata uji, tumepata chai, chochote kile, hata tukipata maji matupu, nikupelekeni mkapate vibarua. Ikiwezekana hata
Acha.
minazi vile vile ipo, mpandie. Mnazi mmoja shilingi 1000.
Wewe tukubali tu tumkubalie tuondoke, aondoke.
Tumkubalie kwa kuwa yeye ndo mama wa familia.
Asije kaona tunamdharau, tumuitikie tu.
Tumetoka naye mjini mpaka kijijini.
Kwa kijijini.
Sawa.
Haya, tumekubali.
Mshanielewa vizuri eh?
Ndio.
Ndio mama, sawa.
Mtakwenda kulima,
Sawa.
Sawa.
mpate pesa,
Sawa.
Sawa.
mkatumie nguvu zenu za jasho.
Sawa.
Sawa.
Mmenielewa wanangu?
Sawa.
Sawa.
Sasa kesho tukimaliza tu niwapeleke.
Sawa.
Sawa. Mama, mama huyo, mama sawa.
Sawa, sawa. Sawa mama. Nikajua wewe mama tena hivi.
Mwanangu, jinsi ukiniangalia mimi ni mama.
Ah, sinaona unataka kukazia aliyekuwa anasema mama, mimi nikajua mama kahamia hapa karibu yangu.
Si uangalie hapa mzee.
Ah, kodi.
Zinafanana.
Hazifanani.
Au kwa mama leo kala njano na mimi zinafanana mzee.
Ah, basi bana pacha, sije nikaendelea kuongea nikakudhalilisha.
Sawa, umekosea sura ndo mpaka nguo mzee.
Ah, basi pacha, usinune.
Kofia. Mama sikavaa mtindio.
Kweli. Yaishe basi.
Kuona wafikiria leo jamaa katoka tunakula nini?
Leo kwa dalili ninayoiona ya mama tunakula story.
Sikiliza Peni.
Kaka, simuoni Asmiti hapa nyumbani. Hata ndugu zake pia siwaoni kakaangu. Hapa nilipo sielewi nifanye nini. Ndio maana nimekuhitaji. Nahitaji msaada wako kakaangu.
Peni, nilikwambia kabla lakini hukutaka kunisikia. Nililiona hili mbele yako. Sasa wale wote wanakinga mwilini mwao sasa hivi na uwezo ukawaona. Alafu tambua kingine, nguvu zako ni bado ndogo sana Peni. Unataka vitu vikubwa. Nilikwambia hukutaka kunisikiliza Peni.
Kakaangu, usiseme hivyo. Kwa sasa sina cha kufanya. Ndio maana nakuomba sana kama kuna uwezekano wowote kakaangu ambao unaweza kunisaidia.
Peni, siku nyingine nikikwambiaga kitu wewe unanisikilizaga. Ona sasa upo katika matatizo kama haya. Na uwezo ukawaona, uwezo ukawaona kabisa Peni.
Na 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 na. Penzi la jini, penzi la jini, na na na.
Smart mwanangu, nimekuita hapa kwa sababu ya ndugu zako. Leo nimetoka kukaribiana nao.
Una maana gani mama?
Hawataki kazi mwanangu. Wakiamka asubuhi wamekaa mti huu, wanabadilisha miti. Ulikuwa unaishi nao vipi hao? Kwani ilikuwaje?
Mama, swala uchungu na MBEMBE ndio inakuumiza kichwa kiasi hiki mama. Hawa sio watu wa kuumiza kichwa mama. Unajua pesa akili zao hawajatulia. Achana nao tu mama. Eh? Mimi nipo tayari. Nitapambana, nitafanya kazi kwa ajili yao. Wewe waache tu mama. Wala usijali sana kuhusu kufanya kazi. Sawa mama.
Hapana mwanangu, hawa ni wakubwa sasa. Ni mibaba mizima ambayo hata kesho na kesho kutwa ikiamua kuoa inaoa. Eh? Watakutegemea mpaka lini? Sawa, leo tuko nao hapa, kesho wataenda kuishi maisha mengine, watapata shida hawa. Eh? Mwanangu, hebu liangalia hili. Leo nimegombana nao mpaka nikawaambia lazima mkatafute kazi. Eh?
Lakini mama, mimi ni mwahidi kuwasaidia katika jambo lolote. Toka nipo nao huko mpaka hivi leo. Mimi siko tayari kuacha wateseke mama. Sipo tayari kabisa. Niko radhi mimi nikapigike, nikahangaike popote pale ninapopajua. Lakini ili mradi wao wapate kula. Mradi tu wao wapate riziki mamangu.
Asmeti mwanangu, naomba unielewe tena kwa kina. Sio watoto wadogo wale. Eh? Wale wamekuwa, wanahitaji watafute vibarua, wafanye kazi ili wapate kula, ili wapate na maisha yao vile vile kuyaendesha. Na natakiwa wajifunze. Sio kuambia hapa wakatafute kazi imekuwa mateso kwao. Sio mateso mwanangu. Wale washakuwa natakiwa wajifunze. Eh? Wanatakiwa wawe na maisha yao baadaye. Ushanielewa vizuri? Mimi sikatai mwanangu kutafuta wewe, unatafuta wanakula, hata huko tulipotoka singelikuwa hivyo hivyo. Lakini sasa sio kwa ile lika, lile lika sio. Lile lika sio. Kusema labda wanafunzi wanasoma ujue watafutie kula. Kusema labda wagonjwa useme ukatafute wanangu wa kula. Ni wazima na afya zao. Hapana mwanangu.
Mama, sawa mimi nimekuelewa. Lakini tabia ya mtu ikishakuwa imeshakuwa mamangu. Ni ngumu kubadilisha tabia ya mtu mama. Wewe unadhani nitafanya nini sasa? Na tayari mimi nimeshaelekeza, nishaboteza, washafika vile sasa. Nitafanya nini mamangu?
Sikiliza mwanangu. Mimi nitawanyoosha. Umenisikia? Mimi ikiwa kama mzazi, ninavyokuona wewe ndo ninavyoona wale. Nitawanyoosha mwanangu. Niachie mimi hiyo kazi. Watanyooka. Na nishawaambia, mkiamka asubuhi hapa, tukimaliza tumepata uji, tumepata chai, tumepata maji ya kunywa, na wapeleka hapo kwenye shamba hapo la jirani. Yule bosi si unamjua? Ana maeneo pale kibao, ana minazi, ana nini? Nitawapeleka hapo wakanyooke.
Sawa mama.
Viumbe wote ila penzi langu mimi bado.
Sasa hebu basi.
Ah, huyu anavyoonekana kashanuna, sijui kama atakubali hapo.
Ongea naye vizuri bwana. Unajua shida ikoje? Ile pale yani mimi nitakuwa everything, yani everything nitakuwa hata beki tatu.
Beki tatu. Beki tatu yupo.
Beki tatu yupo.
Ana virasta rasta hivi yupo.
Ana rasta rasta, okay. Basi mimi nitakuwa hata msaidizi wake wa beki tatu.
Saidizi wa beki tatu. Nikikutuma kuniletea maji ya kunywa utakuwa unaniletea?
Mama yake kaa kobe.
Hujajibu swali mzee. Nikiwa nakuagiza mimi kama bosi mdogo, utakuwa unaenda kufanya kazi?
Huyo jamaa kaka kanuna nuna.
Kigumu eh? Kipengele hicho kigumu eh?
Kipengele gani?
Cha kukuagiza mimi.
Ulikuwa unazungumza wewe kumbe.
Mimi nilikuwa nakuagiza Mambwende kaniletee maji ya kunywa, kanipelekee maji chooni nikajisaidie. Utaweza?
Kwani wewe unaweza?
Sasa mimi si nataka nikusaidie wewe au una shida mzee?
Mbembe. Naomba acha discussion. Eleza kilichonitia hapa. Sawa?
Okay, sawa.
Ongea naye vizuri.
Wewe nao usijifanye kwamba vile tu uangalie TV. Usijifanye kama unajua wasanii. Usijifanye kama hujui kioo cha jamii. Mimi nimekuja na kioo cha jamii ili tukae nacho jirani. Ili jamii ikitaka kujiangalia, hiyo nakuja hapa. Sijui unanielewa?
Na ndo nipo hapa.
Au kwa hapa.
Kioo cha jamii.
Mimi mwenyewe nishajiangalia, nimeona hii nimevaa kapero. Nimejuaje kama hii sio kioo cha jamii? Nimejuaje?
Na mimi nimemwambia maani yake kaa kobe.
Amejuaje kama hii sio kioo cha jamii? Kashakuona wewe ndio jamii na mimi ni jamii.
Huyu maani hampendezi huyu.
Kweli eh? Sasa kioo kinaongea sasa hapo. Hiyo miwani achana nayo. Alafu kingine iko vipi unajua? Short and clear. This is Mambwende Khan.
Of course.
Bin Mandumba. Actor and comedian.
From Tanzania.
From Tanzania.
Dar es Salaam kwa ujumla.
Dar es Salaam kwa ujumla.
Of course.
Pamoja na hichi kitongoji cha Pwani.
Kitongoji.
Au sio?
Pwani ya Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki. Huyu tunatakaje akae hapa nyumbani kwetu? Kwanza ni sifa nyumba yetu akikaa msanii ndugu yangu. Hana pa kukaa bwana, tumsaidie. Au unasemaje?
Afu kuna kujivunia, ni mimi nikiwepo hapo kama msanii kuna kujivunia.
Nyota na kwenda ng'aa. Kwanza tuwezi kulala njaa kwa sababu mtu anayekuja kusalimia hapa, kwanza wageni watakuwa hawapungui na kila mgeni anakuja na hela hapa. Bana, nimekuja na mahindi haya hapa, mtampa msanii, tunakula wote.
Bwana nimekuja na nini hapa kwa ajili yenu? Basi hivyo yani mambo yanakaa sawa.
Yote ya nyumbani.
Sasa
Naam.
We Mbembe unapokukaa.
Pakokaa?
Alafu ni nani aliyekutuma ufanye kitu kwa maamuzi yako wewe bila mimi kunishirikisha?
Kuna vitu vingine sio lazima tushirikishane. Vitu vingine nikishaona hichi hapa ni kizuri kufanya, Mwenyezi Mungu atapenda nafanya. Kumsaidia binadamu mwenzako sio dhambi jamani. Mbona nakuwa na roho ngumu wewe, roho ya kutu, maswali swali mengi ya nini sasa?
Usimfokee sana, usimfokee sana.
Sasa tukaribu eh.
Tukaribu.
Sikia. Sikuwa na haja ya ugeni na sihitaji familia nyingine kuongezeka katika hii nyumba. Alafu cha pili, wewe unamhitaji
Mambwende.
Mambwende Khan.
Muonekane. Ah, huyo ndo kaka yake na Sharukani au mdogo wake?
Hapana, mimi ni mjukuu wa Sharukani.
Mjukuu.
Mjukuu wake Sharukani, mjukuu wake Salman Khan, mjukuu wake Amerikani, mjukuu wake Jumakani, mjukuu wake
Oya, kumbe una shida, kaishi nao.
Eh?
Kaishi nao hao, una shida kumbe.
Mimi si wamenitelekeza.
Sasa unapojisifia sifia mtu atajua kumbe hapo.
Kwani hapo najisifia na namwambia jamani. Mimi sinamwambia mimi mjukuu wa hao jamaa. Mimi uko mmoja na kina Salman Khan, wakina Sharukani wamenitelekeza. Wahindi wenzangu wamenitupa pwani Afrika Mashariki, nimeamua nimekuja hapa. Sasa shida iko wapi jamani? Au mimi kosa langu nini? Kujitambulisha kwamba mimi mjukuu wa Sharukani.
Tatizo lako mwanangu, uhaya unazidi. Mimi wahaya watani wangu sawa, lakini mimi wasoelewi kwa sababu gani? Wanapenda kujiwamba faya alafu hawana kitu. Hiyo noma hiyo mzee. Mimi nimeoa mke wangu, ni muhaya mke wangu.
Oa, Mbembe.
Sasa kuna siku anajisifia na vitu nilivyonunua mimi yani.
Sikiliza.
Msikilize nani kiongozi?
Unasemaje?
Kiongozi.
Sihitaji familia. Sihitaji mtu kuongezeka katika hii nyumba. Sawa?
Roho mbaya.
Kama wewe unapokukaa sasa mchukue huyo, kaishi naye. Wewe ndugu yangu.
Hable?
Sitaki mtu. Au ndio nao tutakuwa ananishinda yani hapo.
Roho mbaya.
Au hajakwambia?
Sasa bro. Bana Kobe, nisikize vizuri bana Kobe. Yaani shida iko wapi? Iko mimi yani mimi namaliza robo ya kilo mpaka ya kilo ya kilo ya kilo kirobo ya unga ya kilo.
Robo ya robo ya unga. Imekaaje hiyo kitaalamu?
Imekaa yani ni robo ya kilo ya unga au kilo ya robo, kilo ya robo ya unga au robo kilo ya unga.
Ya unga, robo ya robo ya unga.
Mimi naweza nikamaliza?
Hivyo hivyo. Usichokijua wasanii wanajibrand hawalaki sana, wanaonja onja tu.
Mimi si sana.
Yeye ukimpa hata kijiko kimoja cha ubwabwa,
Hapana, nusu na robo ya chakula yani ya unga.
unaharibu.
Ah, ni kirobo cha unga mpaka kirobo.
Sasa hivi kubali, alafu kivitendo najua wewe mwenyewe tumbo lako nishaliona mzee.
Umesikia? Nani kijiko kimoja namaliza. Please beg me out and please help me.
Na wewe kubali, unatongoza tongoza kama kwako kama.
Kuwa na huruma na wewe bwana Makobe.
Wewe na wewe kubali, nyumba ya mama yako sio ya kwako.
Bebe, hey, mama. Roba atatung'ata.
Nataka niongee mara ngapi?
Sasa
Sikia. Sihitaji mtu. Sihitaji kumuona katika hii nyumba. Naomba mtoe.
Tukubali, tukubali tu babangu.
Tukubali nini?
Tukubali.
Oya. Natoka. Nikirudi nisimkute.
Sawa. Kubali basi ndugu yangu.
Sawa bro, mimi anikuti. Ah, ubaka sandeo. Mbembe.
Tumzeki darke selke nkona hapa anatiwa mtu makofi hapa.
Ah. Chandragupta Maurya Nehi.
Murio Chandra Gupti.
Eh.
Gupti Chandra Gupti.
Da?
Sikia bwana, hapa bwana mimi naona maisha yashaanza kuwa magumu.
Magumu eh?
Yaani kama vipi si niende Ulaya?
Ah, usiende Ulaya. Mambo ende kan.
Yeah.
Mimi na plan nayo ya kupiga hela. Don't give up. Leave me alone and I will fight for you.
Okay, thank you. Thank you.
Au sio?
Thank you so much.
Kwa sababu mimi mwenyewe nataka niwe msanii, nataka unifundishe kodi za kuigiza.
Haina shida, usijali.
Sijui umenisoma mambo ende.
Usijali mameni.
Niachie mimi kaka.
Okay, thank you.
Okay.
Okay, okay.
Okay sir.
Okay.
Go.
Okay.
Go. Namba zangu unazo, utanipigia. Kajumba kenyewe.
Mungu kayaumba sawa kwa viumbe wote, ila penzi langu mimi baya wanalo usiombe. Penzi la jini lina matatizo mengi, mwenzenu nimelishwa amini, kumuacha ndo siwezi, kuchoka na choka sana, natamani kuondoka na hizi shida nashindwa tu cha kufanya, nawaza nimfuate mama akijua hakuna sopenda kitonga, maisha yenye furaha, msaada umekuwa nongwa, nateseka sana, hakuna sopenda kitonga, maisha yenye furaha, msaada umekuwa nongwa, nateseka sana oh.